Yeah, mabulunkutu tena kifuani. Ishi, wacha nifunge sasa, niwaonyeshe kazi. Pampa pampa iko sawa.
Halima, ujambo?
Twende kazi.
Watoto wazuri, mnamwona Halima? Kwa nini mnamcheka Halima?
Ujuzi, ubunifu, hekima na maarifa vinatumiwa na walimu hawa wanaojivua nyadhifa zao kwa muda, waliokubali kujishusha kwa maslahi tu ya kumjenga kielimu na ufahamu mtoto wa kuanzia darasa la pili hadi la saba pamoja na sekondari, elimu itakayotolewa kwa kuzingatia umri na rika ili kuepusha watoto wetu na changamoto za mimba za utotoni pamoja na maradhi, masuala yanayopelekea kukatiza masomo ya mamia ya watoto wetu hata kushindwa kutimiza ndoto zao. Hii ni siku ya pili ya mafunzo kwa walimu wilaya ya Sengerema walionuia kuwajenga na kuwaelimisha watoto wetu swala la kujitambua kwa jinsi na jinsia pamoja na afya yake. Je, mafunzo haya yanatolewa na akina nani? Katika muktadha gani? Safiri nasi katika simulizi hii.
Kwa igizo hilo fupi tunaweza tukajifunza kwamba kuonyesha msichana kumtofautisha na mvulana katika swala zima la ujinsia. Kwa hiyo tumeona kwamba Halima alikuwa na matiti, vile vile mwendo wake na sauti yake imeweza kudhihirisha kwamba huyu ni msichana. Igizo langu linaweza likaishia hapo.
Wale wanafunzi wamecheka. Kwa sababu gani wamecheka? Wanajua kabisa yule sio Halima, na wakamwona kwamba amevaa kanga, ana manini, ana matiti, ndio maana akawa anacheka. Kwa maana hiyo sasa ujumbe tunaopata ni kwamba wale watoto wanaelewa tofauti ya mwanaume na mwanamke.
Je, majina na mavazi yanatosheleza kutoa ushahidi kwamba huyu ni mwanaume au ni mwanamke? Majina pekee na mavazi?
Kwa kawaida yapo yanaweza kutosheleza. Yapo majina ambayo yanaweza kutosheleza kwamba huyu ni jinsia ya kiume, hii ni jinsia ya kike. Ila yapo majina ambayo yanaingiliana. Kwa mfano Doto Kurwa, yale yanaweza kaleta contradiction kidogo, lakini yapo yanayoingiliana. Lakini swala la mavazi lenyewe linajulikana. Kwa watoto wa shule huwezi kumkuta mvulana amevaa sketi. Kwa hiyo linajulikana, linaweza likatofautisha kabisa, ni kielezo cha kwamba huyu ni msichana, huyu ni mvulana. Asante.
Kuna majina ambayo yanaweza katosheleza au yaka nani, kwa mfano Kurwa na Doto, lakini bado kuna mvulana anaweza akaitwa Rehema. Mimi nimesoma naye kabisa. Nimesoma naye kabisa Rehema Katoke chuo cha walimu, mpaka leo ni Rehema na ni mwalimu. Unaona? Sasa sijui unaweza ukatusaidiaje pale.
Kwa mawazo yangu mimi, ndio tutakuwa pale shuleni tunamwelekeza mtoto kwamba utajitambuaje wewe wa kike na wa kiume. Sawa, amesema mavazi. Lakini sasa tutoke nje ya shule kidogo, kwa sababu tunapomfundisha yule mtoto pale hatuishii tu pale shuleni. Tunategemea pia akienda mtaani kule aweze kujitambua zaidi ili aweze kujilinda. Umeona? Kwa hiyo ungeweza ukaongelea ukamuuliza pia wale wanafunzi, hebu ni ukamdodosa zaidi tofauti ya huyu wa kike na wa kiume nini. Mmoja angeweza kukwambia labda huyu akienda chooni akikojoa anafanyaje? Anachuchumaa. Wakati yule wa kiume anasimama. Kwa hiyo ukiendelea kudodosa dodosa, mwisho wa siku wale watoto watakuwa wanakuelewa zaidi. Ndio sasa unaweza ukaingia ukamwambia, kwa hivyo tutunze nini hizi maumbile yetu, kwamba labda mtu akifanyia hivi itakuwa ni vibaya na kwamba madhara yake mwisho wa siku itakuwa ni kitu gani. Hayo ndio mawazo yangu ambayo naona angeweza kumwelewesha zaidi yule mtoto akaanza kufikiria na kuanza kujitambua.
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, ile hoja ya kusema kwamba kuchuchumaa, kwamba hakika anachuchumaa, wale watoto najua ni wachunguzi. Sisi tuliokuwa zamani kidogo tulikuwa tunaona akina bibi hawachuchumai. Hamjawahi kuona kitu cha namna hiyo? Bibi anasimama tu alafu anaachia anaendelea na mambo mengine. Sasa hebu haiwezi ikaleta angalau maswali maswali kidogo kwa walio wengi. Na yamkini wakati mwingine watoto hawa wamelelewa na bibi.
Tunasema kuwa salama kimwili, kwanza kwa kujitambua miili yao inavyofanya kazi, kuweza kutunza miili yao itawasaidia sana kuwa salama nini kimwili, kutokupata magonjwa. Magonjwa yako aina nyingi, magonjwa ya kuambukiza ambayo yanaambukizwa kwa ngono na magonjwa ambayo yanasababishwa na mazingira na maumbile ya jinsi. Mfano, kumpatia elimu ya afya mtoto tamrahisishia atakavyoenda chooni, akajijua kwamba mimi sawa natoa haja ndogo kwa kuchuchumaa, natakiwa ile eneo la tundu liwe safi, na hata ninapojisaidia haja ndogo nijisaidia kwa staili isiyo ile unakuja tu au kushika maji yaweze kuingia katika sehemu za siri za mtoto ambayo itamsababishia kufanyaje kuleta kupata magonjwa kama UTI, si ndio eh? Kwa kuwaelezea watoto kujitambua jinsi zao zinavyofanya kazi na jinsi ya kuzitunza itawarahisishia kuwa na afya njema kimwili.
Kwa jina naitwa Rubasha Samueli, ni mwalimu wa shule ya msingi Gogo iliyopo hapa wilayani Sengerema na ni shule ya mjini. Kwa ujumla nimefurahishwa kwanza na mafunzo ambayo yametolewa takriban siku ya pili kuanzia jana. Mafunzo ni mazuri kwa ujumla, tumejifunza vitu mbalimbali ambavyo tutavipeleka makazini kwetu ama shuleni kwetu kwa ajili ya kuelimisha watoto kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tumejifunza katika washa hii.
Okay, kwa jina naitwa Beatrice Mbigili, ni mwezeshaji kutoka shirika la wanawake waelimishaji Afrika. Tumekuja Sengerema kuweza kufanya mafunzo kwa walimu wanasii kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma ya unasii katika shule za msingi na sekondari, kuwawezesha wanafunzi waweze kujitambua na kujithamini ili kuepusha na kupunguza vitendo vinavyotokea vya watoto vya ukatili jinsi dhidi ya watoto wa kike na wa kiume.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joanita Otizibwa, ni afisa elimu kata ya Nyampokano. Tupo kwenye mafunzo haya ya kuhusiana na unyanyasaji jinsi ya watoto, lakini pia zaidi tunadili katika mambo ya unasihi katika mashule. Katika jamii yetu kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hasa kwa watoto juu ya unyanyasaji. Shuleni tunasema kwamba mtoto akipata unyanyasaji wa aina yoyote basi akimbilie kwa mwalimu. Lakini pia wakati mwingine unyanyasaji huu unatokea katika mazingira ya nyumbani. Akiwa nyumbani, kwa mfano mtoto akapata unyanyasaji akiwa nyumbani siku ya Jumamosi, mwalimu hayupo, hawezi kukimbilia shuleni. Lakini katika jamii kuna watu wanaomzunguka, kuna baba, kuna mama. Mtu wa kwanza kumfuata pale nyumbani apate mama au baba, mtu ambaye yupo karibu naye, amwambie, amueleze tatizo ambalo ameipata kwa muda ule. Kama basi kafanyiwa ukatili aidha na mjomba au na kaka au na rafiki, mtu wa kwanza wa karibu naye kwa mazingira yaye ni baba na mama. Lakini wakati mwingine huyo baba au mama anza kawa pia yeye ni chanzo cha ukatili kwa mtoto, lakini ana jamii ambayo inamzunguka. Basi angalie katika mazingira yake hapo kuna jirani, amfuate amwambie baba akanifanyia kitu fulani au mama akanifanyia kitu fulani, aidha amechapwa sana bila sana labda usiku, lakini asubuhi akaamka, kuna jirani ambaye anamfahamu, amfuate jirani amwambie baba leo au mama leo kanichapa kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo wale watakuwa ni msaada mkubwa sana kwao katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo ni wajibu wa jamii, wajibu wa wazazi, rafiki, watu wote ambao tunazunguka mtoto kuwa msaada. Sehemu yote ile ambapo unyanyasaji wa aina yoyote ile, basi tuwe karibu kuwasaidia wale watoto.
Wazazi na makundi wanachangia kwa asilimia kubwa kuharibu watoto wao. Kwa maana ipi? Mimi ni mwalimu, ni mtekelezaji wa elimu na ni mdau wa elimu ambaye mimi mtoto anakuja kwangu kwa ajili ya kufundishwa, kupata maarifa, kupata ujuzi ambao utakaomsaidia katika maisha yake. Lakini upande wa pili wa jamii kama wazazi na walezi wanachangia kwa asilimia kubwa kuto kumsaidia mtoto, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea ndani ya nyumba pale nyumbani, lakini wazazi wanavichukulia kama vitu yani ni virahisi rahisi tu, simple.
Kwamba unakuta mtoto amefanya kitu fulani, wewe unamwangalia tu kitu kibaya, labda ana chati, wewe unaona kama vile kitu cha kawaida tu. Unakuta mtoto amefanya kitu fulani ambacho kwa namna moja ama nyingine unakiona kabisa wewe mzazi kwamba hiki kitu si mahali pake na wala sio maadili ya kufanya huyu mtoto, na unashindwa kumrekebisha. Kidogo kidogo mtoto anavyozidi kukua na mambo yake yanazidi kuimarika mdogo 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 mdogo. Unaweza ukashindwa kumrekebisha akiwa katika umri fulani, usitegemee kwamba akifika katika umri fulani utamrekebisha, kwa maana ya kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Jina langu naitwa Madam Lilian Rushambila, ni mwalimu shule ya sekondari Nyampulukano. Akina mama tunaonekana kwamba tumekuwa dhaifu katika kutimiza majukumu yetu kwa sababu kwanza mila na desturi kandamizi ambazo tumelelewa nazo tangu utoto mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo inaonekana kwamba mama kama mama hawezi akawa na sauti katika familia kwa sababu imezoeleka baba ndo top say. Akisema chochote kile kinafuatwa na mtoto. Vinginevyo akisema mama anaonekana kama ule usemi aliosema mama au jambo alilotoa mama sio la muhimu sana. Lakini pia katika hizo hizo mila na desturi kandamizi ambazo zimekuwa zikimkandamiza mwanamke. Kwa mfano, baba kila siku anakuja anamtukana mama mbele ya watoto, anampiga. Kwa hiyo hata mtoto anajenga uelewa kwamba kumbe mama na yeye ni kama mimi. Baba anaweza akaja akampiga, akamfokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana mtoto anaweza akamwambia mama, bwana we niache, au mzazi akamwambia kitu mtoto au akamwadhibu akamwambia ngoja baba akija nitakusema. Inatokana na vile ambavyo mila na desturi zimekuwa zikitukandamiza sana sisi akina mama, na ndiyo maana akina mama tumekuwa tukikosa sauti katika jamii na hasa hasa kuanzia ngazi ya familia.
Naitwa Mwalimu John Elias Ruhusa, ni mkuu wa shule ya sekondari Kilabela. Watoto wa kiume hasa wanaongoza katika shida au kusababisha ukatili wa kijinsia. Hiyo inaweza ikawa ni kweli. Na ni kweli kwa sababu gani? Katika mazingira yetu, jamii yetu kwa kiasi kikubwa sana imeathiriwa na mfumo dume. Kwa hiyo watoto hawa wamekuwa wakijengeka katika mazingira ambayo ya kuona kwamba wao wana haki ya kuweza kutenda vitendo fulani vya kikatili kwa watoto wenzao hasa wa kike. Kwa hiyo na jamii nyingi zimekuwa zikiona vitendo vingine ambavyo vinafanyika au vinafanywa na hawa vijana wa kiume, wanaviona kama sio tatizo, wanaona ni kama sehemu fulani ya maisha, kwamba sasa vijana wetu sasa wamekomaa na wanaweza wakafanya vitendo hivyo. Lakini kumbe ni mitazamo tofauti ambayo kwa kweli ni kinyume kabisa cha haki za binadamu. Watoto hawa wa kiume wanatakiwa waweze kufundishwa, waeleweshwe, waelimishwe kwamba wao wana haki sawa na hawa ambao wanawatendea ukatili, hasa watoto wa kike. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike katika jamii ni kukaa na watoto wa kiume hawa na kuwaelewesha kwamba wao kama binadamu wana usawa na hawa watoto wa kike. Kwa hiyo wanaweza wakatendea mambo yaliyo mazuri na wakaondoa kabisa hali ya ukatili unaotendeka katika jamii.
Njia ambayo ni nzuri ambayo inaweza kumsaidia mtoto wa kike kujielewa au kuelewa dhana nzima ya afya ya uzazi, kitu cha kwanza ni kuzungumza naye kwa karibu, kuwa karibu naye. Hiyo ndio njia ambayo inaweza ikawa sahihi zaidi, kwa sababu wazazi wengi imekuwa sasa hivi kama tunawaogopa watoto. Tunaiachia mitandao ya kijamii, simu, marafiki kutufundishia watoto, baadaye sisi wenyewe kuwa sehemu ya kumaliza matatizo ya watoto wetu. Sasa mwisho wa siku tunakuja kushtuka mtoto ameshaharibika, ameshaingia katika mambo mabaya. Ndio sasa mzazi unagutuka kwamba oh, kumbe kuna hili. Kumbe light kama ungekuwa karibu naye, ungekuwa rafiki yake, ukamweka karibu, kazungumza naye, ingekuwa ni rahisi akatambua vitu vingi, lakini kwa sababu umeshampa na njia ya namna ya kuvikabili hivyo vitu, vile vingine vyote vingekuja, mitandao ya kijamii, simu, marafiki, vingekuja kama ziada kwake, kwa sababu tayari umeshafanyaje, umeshamfundisha. Wazazi tupunguze aibu kwa watoto.
Kama ambavyo nimesema awali kwamba mila na desturi ndizo zimetufikisha hapa, kwa sababu yawezekana akina mama wengi wamekuwa mama zetu hawakupata nafasi ya kuzungumza na sisi, wanatuficha, wanasubiri upate kutoka kwa marafiki. Sasa inapotokea kwamba unaongea na mtoto kwa aibu, mtoto anashindwa kuelewa kwamba kwa nini hiki mama anashindwa kuwa muwazi. Lakini kumbe wazazi tungekuwa huru tukaongea kila kitu kwa uwazi, kwa sababu hivi tunavyovificha ndani wanavipata kwa uwazi nje, na wakivipata kwa uwazi nje vinakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo bora wakivipata kwa uwazi ndani kutoka kwetu sisi wazazi na walezi, hasa hasa akina mama, kuliko vile ambavyo watavipata kwa uwazi zaidi, tena zaidi ya ambavyo sisi tungewaeleza kutoka kwa marafiki, mitandao ya kijamii na jamii husika iliyowazunguka, kulingana na kile ambacho kimewakabili na namna ambavyo wanajieleza kulingana na matatizo waliyoyapata.
Mtoto ana haki kuhudumiwa kwa usiri pale anapopata tatizo lolote, liwe la ukatili dhidi yake au shida ya aina yoyote. Ana haki kama binadamu mwingine yoyote ya kupata usiri, kuhudumiwa kwa usiri. Isiwe kwamba kwa kuwa ni mtoto tukamwona kama ni mtoto anapata shida, jamii nzima inapo ile shida inajulikana kwenye jamii nzima. Yule mtoto mfano alibakwa, yule mtoto mfano alifanyiwa vitendo vya ukatili, kalawitiwa, kapigwa. Vitendo vile mtoto atakapokosa usiri itamsababishia mtoto kukosa yule kujiamini. Kwa usiri unahitajika sana kwa mtoto anavyohudumiwa ili kuweza kumlindia heshima yake kama mtoto.
Kwa majina naitwa Mary Alex Mwakawago. Nimetoka kwenye shirika la FAWE ambalo ni shirika la wanawake waelimishaji Afrika. Mimi ni mwezeshaji wa kitaifa. Mafunzo haya yatakapokamilika, maana kwanza kwa mafunzo tulivyoanza mpaka tulipofikia yalikuwa yako vizuri. Walimu wameonyesha ushirikiano pale ambapo walitakiwa kutoa hoja walitoa hoja. Kwa hiyo kwa jamii itaenda kunufaika vipi au itaenda kubadilika vipi? Kwanza kabisa nianze na kusema kwamba naamini kwamba walimu wenyewe ni pati ya jamii. Walimu wenyewe wanatokea kwenye jamii au walimu wenyewe ni wanajamii. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya watakapoenda kurudisha mrejesho au kwenda kuwasimamia wanafunzi kama tulivyowafundisha kwenye mafunzo hayo ili wanafunzi kufikia ndoto zao, naamini kwamba wao ndio mabalozi wa jamii, wao walimu wenyewe. Kwa hiyo jamii itaenda kunufaika au itaenda kubadilika kupitia hao walimu kupeleka mirejesho na kubadilisha mitazamo mbalimbali iliyopo kwenye jamii kupitia haya mafunzo. Kwa hiyo kwa maana hiyo naona kabisa kuna change au kuna kitu kinaenda kufanyika baada ya hao walimu kumaliza mafunzo na kwenda kurudisha mrejesho kwenye jamii na kubadilisha ile mitazamo yote ambayo ilikuwa ni mitazamo ambayo haileti tija kwenye jamii au mitazamo ambayo jamii ilikuwa nayo ambayo inamkwamisha sasa huyu mtoto kufikia malengo yake.
Stadi za kazi ni jambo muhimu sana katika jamii. Kwanza linamwandaa mtoto au kijana kuweza kuingia katika maisha akiwa na maarifa na ujuzi ambao unamwezesha kufanya kitu fulani ambacho hatimaye kitampatia mahitaji. Na yale mahitaji sasa yatakuwa katika msingi wake wa maisha na yatamsaidia yeye kama kijana, lakini yatasaidia familia na jamii kwa ujumla.
Tumetoa elimu hii kuanzia walimu wa primary mpaka sekondari, sababu kuna kundi la watoto wa darasa la pili, la kwanza, watoto wadogo. Watoto wengi wamekuwa ni waathirika wa masuala ya ukatili dhidi ya kijinsia kwa kutokujua jinsia zao. Kwa hiyo elimu hii inatolewa kwa kila level, kuanzia darasa la pili, la tatu kuna level yake, anatakiwa ajue mpaka sehemu fulani. Kwa darasa la pili na la tatu ajue jinsi yake yeye ni nani na jinsi ya kuweza kujilinda. Sababu jamii yetu sasa hivi imeharibika sana. Tukisema tuwaache peke yao kwamba wataanza kujua baada ya darasa la tatu au la tano, by the time wataka kuwafundisha darasa la tano ndio mtoto ameshaharibiwa. Kwa ni bora kwanza kujitambua, kumweleza kwa lugha rahisi mtoto wa darasa la pili, la tatu, taratibu tunapanda mpaka tunafika darasa la saba, form 1, form 4 mpaka form 6.
Lugha iliyotumika kwa walimu ni lugha nzuri kabisa na ni lugha rahisi ambayo tunaamini kwamba hata wao kuifikia jamii au kuwafikia wale wanafunzi itakuwa ni lugha rahisi kwao kuwaelezea, kuwaelimisha, kutoa suluhu juu ya matatizo ambayo yanawakabili wanafunzi ambayo yanachochewa labda na jamii Au yanachochewa na wanafunzi wenyewe au yanachochewa na mazingira au mila potofu ambazo zimeletwa na jamii. Kwa hiyo naamini kabisa lugha iliyotumika ni rahisi na itaenda kufanya kazi na wataenda kufanya tu vizuri.